Mungu kwa siku ya leo, na tunawashukuru nyinyi wote ambao mmekuja kukusanyika siku ya leo ili mshukuru Mungu na kupata kibali cha kusikia neno la leo. Amena. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenda kufungua vitabu vyetu, Biblia zetu, tufungue Biblia zetu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma sura ya 18 kuanzia kwenye vesi ya 21 hadi 35. Itakuwa ndefu kidogo, lakini hapo ndio kwenye kuko mafundisho yetu ya siku ya leo. Tutasoma tu lugha moja kwa sababu nafikiria tunasikia sote Swahili, na tutaenda tusome katika jina la Yesu katika lugha ya Kiswahili. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 18 na vesi ya 21 hadi 35. Tunasoma katika jina la Yesu. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, si kuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Amena. Haleluya. Neno letu la siku ya leo nawaza tumesha likapti. Ni neno fupi tu, ni juu ya msamaha. Tutaenda tuongelee juu ya msamaha. Na msamaha najua tunaiuelewa, tunaelewa neno hilo msamaha. Yaani msamaha ni uamuzi wa makusudi na wa dhati wa kuachilia hisia za uchungu, au hasira au kisasi dhidi ya mtu aliyekukosea. Yaani huo ndio msamaha. Au tunaweza sema kwa njia nyingine ni kitendo cha kutokufuatilia makosa, kusahau au kutokulipiza kisasi, na badala yake kurejesha amani na uhusiano mzuri. Amena. Yaani tunasikia neno msamaha ni nini, na neno hili msamaha tunalikuta katika hiki kitabu cha Mathayo, lakini ilikuwa ni maongezi ya Petro na Yesu. Petro alipomwendea Yesu akamwambia inamubidi amsamehe ndugu yake wakati anamkosea mara ngapi. Na yeye Petro kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba katika kanuni za walimu wa Kiyahudi, wa kidini wa Kiyahudi, jinsi walikuwa wanawafundisha watu wakati huo, walikuwa wanajua ya kwamba ndugu ya mtu akimkosea anaweza akavumilia mara nne, anaweza akavumilia mara nne na anamsamehe. Na Petro wakati alimwendea Yesu alikuwa anajua mafundisho ya wale walimu wa makanisa au madhehebu ya Kiyahudi, na akamwendea Yesu akimuuliza anatakiwa kumsamehe ndugu yake mara ngapi, na yeye akaongezea, akaona ya kwamba kwa sababu alikuwa anajua jinsi kanuni za walimu wa Kiyahudi walikuwa wanawafundisha, akasema ndugu yangu akinisamehe hata mara saba, hata mara saba tu njoo naweza kumsamehe. Lakini kwenye hizi versi mbili, 21 na 22, tunaona jinsi Yesu alimjibu. Yesu akamwambia ya kwamba, alimjibu Petro na kumwambia Petro, sisemi ya kwamba ndugu yako kukosea umsamehe mara saba, lakini umsamehe mara saba, saba mara 70. 70 na waza tunaijua. 70 ni 70, yaani 7 mara 70. Tukiangalia hayo tunakuwa ni 490. Na kwa hiyo hiyo namba ilikuwa ni namba tu. Yesu alipenda kumwambia Petro ya kwamba msamaha, kusamehe ndugu yako hakuna limit. Amena. Hakuna limit. Ndugu yako unaweza ukamsamehe wakati wowote ujisikie, yani kile ambacho kinatoka moyoni mwako ni kumsamehe. Kama nakukosea, usihesabu ya kwamba umemsamehe ya mara ya kwanza, ya mara ya pili, ya mara ya tatu, lakini msamehe hata kama utamsamehe na kumwendelea kumpatia ushauri. Amena. Kwa hiyo yani Petro alipenda ajue mtu anaweza kusamehe ndugu yake mara ngapi, lakini tunasikia jinsi Yesu alimjibu kumwambia ya kwamba hakuna mpaka wa kusamehe ndugu yako, wa kusamehe ndugu yake, hata kama kulikuwa limit wakati wa mafundisho ya Wayahudi, madini ya Wayahudi, lakini Yesu alionyesha ya kwamba kwa wao wanabidi kusamehe ndugu yake bila kuweka mpaka. Na naona tulisoma, kama mliangalia vizuri, tulisoma na mfano ambao Yesu alitoa. Yesu akaleta mfano kusema ya kwamba hayo mambo yalifanana na ufalme, ilifanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumishi wake, na akaleta mfano ya mfalme ambaye alitaka ajue hesabu na jinsi wale watumwa wake au watumishi wake walikuwa wanamtumikia, ajue wanani ambao wanakuwa na deni yake na wanani ambao hawana deni. Na wakati alitaka kujua hilo, wakamletea mtu mmoja ambaye alikuwa na deni la yule mfalme au bosi wake, deni ya talanta 10,000. Jinsi neno linasema, kuna mtumwa au kuna mtumishi ambaye alikuwa na deni ya talanta 10,000. Na wakati ule bosi wake au wakati ule bwana wake alipewa ile ripoti, ilimubidi kwa sababu ile deni, kwa sababu ule mfanyakazi hangeliweza kulipa ile deni, zile talanta 10,000, ilimubidi yeye na mke wake na watoto na vitu vyake vyote vichukuliwe, wao wafungwe, na vitu vile ambavyo ule mtumwa alikuwa navyo viwe vya ule bosi wake au ule mfalme. Lakini sababu ule mtumishi, ule mtumwa alijua ya kwamba haitakuwa vizuri wafungwe yeye na mke wake na watoto na vitu vyake viende vichukuliwe, aliomba radhi, akapiga magoti, akambembeleza ule bosi wake amhurumie, ataenda namtafutia zile talanta 10,000 pole pole. Na yule bwana wake wakati aliona akakuwa na moyo wa huruma na akamsikia, akamfungua na akamsamehe lile deni. Lakini wakati yule mtumwa alisamehewa ile deni, alipewa msamaha na ule bosi wake, yeye yule mtumwa akakutanana na ndugu yake ambaye wote walikuwa wanatumika kwenye kwa ule bosi wao. Na yule ndugu yake alikuwa na deni lake la dinari 100. Wa kwanza alikuwa na deni la talanta 10,000, na mwingine ndugu yake yeye alikuwa na deni lake la dinari 100. Na wakati alikutanana na ndugu yake, akaanza kumsukuma amulipe deni lake, na akamshikilia kwenye koo, kwenye shingo, na kumuhimiza na kumforce amulipe kwa nguvu. Na yule ndugu yake akampigia magoti, akambembeleza, nisamee ndugu yangu, nipe muda nitakulipa ile pesa yako au zile dinari zako 100. Lakini hakusikia. Kwenye utafiti, zile talanta 10,000 ilikuwa karibuni dinari milioni 60. Yaani inaonekana yule wa kwanza ambaye alikuwa na deni la bosi wake dinari 10,000, yani kwenye kiwango cha milioni 60 ya dinari. Kama tunaweza badilisha dola za ki-Australian iwe dinari na dola za Kimarekani iwe matalanta, kwa mfano tu, tunaona ya kwamba yaani mmoja alikuwa na deni kubwa la milioni 60 alisamehewa. Amena. Lakini mwenye alikuwa na deni la dinari 100 au dola 100 hakupata msamaha. Na ule mtumwa akamfunga ule ndugu, akafunga ndugu yake. Na watumishi wengine wakati waliona hali hiyo na walijua ya kwamba ule mtumwa alisamehewa na bosi wake deni kubwa la dinari tuseme hiyo dinari milioni 10, mtu ambaye anakuwa na deni lake la dinari 100 au dola 100. Wakasikitika sana, na ndipo wakapeleka ripoti kwa ule mkubwa. Na ule bosi wake wakati alisikia vile akasikitika sana. Hiyo tunasema ni mfano, Ambao ni kwa sababu Yesu wakati nyingine alikuwa anahubiri kupitia mifano, na wakati alisikitika akamrudilia tena yule, akasema aletwe, na ndipo akamishi mzuri, mtu ambaye alisamehewa lakini alishindwa kusamehe mwenzake, ndugu yake. Na kwa hiyo kama tunasema leo juu ya msamaha, hii ni mfano ambao Yesu alitoa unaomaanisha sisi na Mungu wetu. Tukiangalia dhambi ambazo Mungu alitusamehe, hatungeliweza sisi wenyewe kujikomboa, lakini alitusamehe na akamtuma Yesu kuja kufa ili tuokolewe. Amena. Na sisi tunatakiwa kama Wakristo kuwa tayari. Alikuwa na deni kubwa lakini alishindwa kupana msamaha. Lakini yule boss alikubali kusamehe pesa nyingi na akatoa msamaha kabisa bila shurti. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema tunajua katika maisha ambayo tunayoyaishi ya kila siku, tunajua sisi sote tuko wanadamu na mara nyingine tunakuwa tunakosa au tunakoseana. Kitu kikubwa kama Wakristo ni kuwa tayari kusamehe waliotukosea. Amena. Ni kuwa tayari kusamehe ndugu zetu ambao waliotukosea. Yesu alipenda kumwambia Petro kwamba msamaha hauna mwisho, hauna mpaka. Msamaha kama walikuwa wanawaza wangelisamehe mara nne kama vile wale viongozi wa dini la Kiyahudi, au gisi Petro yeye alisuggest akasema mara 7, lakini Yesu alimwambia 7 mara 70. Yaani unaweza kusamehe bila kuwa na mpaka. Na kitu kikubwa ni yule moyo ndio ambao Mungu anataka tuwe nao, moyo wa msamaha. Tuko kwenye dunia, tuko katika mambo mbalimbali, tuko kwenye makundi mbalimbali. Bila msamaha hakuna kitu ambacho kinaweza endeka. Amena. Bila msamaha hakuna kitu ambacho kinaweza kuendeka. Hata watu ambao wenye wako katika unyumba, kama hakuna msamaha kati ya mume na mke, hiyo unyumba haiwezi endelea. Amena. Hawawezi wakazeekeshana, hawawezi. Lakini ni kwa sababu kunakuwa wakati watu wanasameheana. Na hata katika maisha yetu ya kila siku, hata katika jamii zetu, mahali ambako tunaishi, kitu kikubwa kama kuna kosa ambalo umekosea mwingine au umekosea mtu mwingine amekukosea, tuwe tayari kusamehe. Hicho ndicho kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, na tutakuwa Wakristo wazuri, tutakuwa watu wazuri, na tutapata faida hata katika yale ambayo tunayafanya. Amena. Na zaidi sisi Wakristo ambao tuko kanisani, ambao tunamjua Mungu, ambao tumemwamini Mungu, ni kuwa tayari kusamehe waliotukosea, ni kuwa tayari tufananishwe na yule bosi ambaye hakuona pesa kuwa nyingi, lakini alisamehe. Na tuavoid au tuevite kulinganishwa na yule mtumwa ambaye amepata msamaha lakini hakukuwa tayari kusamehe ndugu yake. Alishindwa, alitoka kusamehewa, lakini na akaenda kuangamiza au kuanza kufungisha mwenzake, akashindwa kutoa ule ule msamaha. Sisi Mungu anatusamehe kila siku. Ndiyo maana tunakuwa tunaomba msamaha kila wakati, kwa sababu tunakosa kila wakati. Hahesabu kwa nini Hesabu ya kwamba tunamuuzi au tunaomba msamaha kila wakati, kwa sababu tungali na mwili wa dhambi, tungali duniani, na tunapomuomba msamaha anatusamehe. Damu ya Yesu ambayo ilimwangika pale msalabani inafanya kazi na tunapata kusamehewa. Na sisi katika maisha yetu kabisa ya Ukristo inatubidi tuwe na hali hiyo, tusilinganishwe na mtu ambaye huyu mtu ambaye hakukuwa na roho ya kusamehe ndugu yake. Na tukiona katika kitabu cha Waefeso jinsi Paulo anaendelea kuonesha juu ya msamaha. Waefeso sura 4 mstari wa 31 hadi 32 ni neno ambalo linaendelea kuonesha jinsi Mungu ni mwema, yeye anaendelea kusamehe, hana limit. Sura 4 mstari wa 31 hadi 32 inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amena. Kwa kweli mtu kama anakukosea, mara nyingine huwa inaleta uchungu. Unaweza ukaumie, unaweza ukasikie vibaya, unaweza roho yako ikachafuke, lakini kama Mkristo ambaye anaenda mbinguni, hautahesabu yale machungu yote. Kitu kikubwa kenye utafanya ni kukamata hatua ya kusamehe. Na hapa ndivyo Paulo anawaambia hao watu wa huko Efeso ya kwamba kama vile Baba yetu wa mbinguni, kama vile Mungu katika Kristo alivyotusamehe sisi au alivyowasamehe wao, nao inabidi wawe tayari kuwa wanatoa msamaha. Na katika kila jambo, kama watu wako tayari kusamehe watu wengine, yaani kila mmoja ataona mwenzake kama anastahili au ni wa lazima zaidi. Kwa sababu kama kuna msamaha ambao unaotolewa na yale mambo ambayo yangewafunga msiendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri, au msiendelee vizuri katika nyumba, au msiendelee vizuri katika jamii, ile vyenye vingewatenganisha vitatoka njiani. Amena. Vile ambavyo vingewatenganisha vitatoka njiani na munaendelea tena kuwa vizuri, kuishi ndani ya upendo na ndani ya ushirika mzuri. Hamwezi mkashirikiane vizuri. Na zaidi kwetu kabisa, kwetu tuwe tunakuwa tayari kusamehe watu wengine. Ndugu yako akikukosea, uwe tayari kumsamehe. Usiganganie au usiweke yale makosa au vile ambavyo amekutendea rohoni au moyoni, kwa sababu ukiviweka vile ndio vitaharibu kila kitu. Lakini ukikuwa tayari kusamehe ndugu yako, na kila kitu tafunguka, utajisikia kufunguka na kila kitu kitaenda vizuri. Mungu atusaidie kabisa zaidi kwetu sisi tuwe na huyo moyo wa kusamehe ndugu zetu na wa kusamehe yeyote ambaye anaweza kutukosea, kwa sababu tukisamehe na sisi tutasamehewa. Amena. Tukiwa na moyo wa kusamehe na sisi tutasamehewa. Na zaidi Baba yetu wa mbinguni ambaye anatujua vizuri, ambaye anatuona kila siku yale ambayo tunayoyatenda, yeye anatusamehe kila siku.
Wakati tunamkimbilia huwa anatusamehe. Hakuna wakati tunamuomba tunamwambia tusamehe na ana reject, hapana, au anakataa sitawasamehe. Yeye Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema hutusamehe kila siku, na sisi ndivyo inatubidi tuwe na hali hiyo. Inatubidi tuwe na hali hiyo ya kusamehe wengine, na tutakuwa tumekamata hatua nzuri, tutakuwa tumefanya vyema. Lakini kwa hiyo tunaweza, kwa sababu hatuwezi weza wenyewe, ni kwa sababu tunafunzwa, kwa sababu tunajua neno la Mungu ndivyo linatuomba tufanye na ndivyo tunatakiwa kufanya. Amena. Tunatakiwa kuwa tayari kusamehe yule ambaye anatukosea. Msamaha ni wa lazima sana katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa yule ambaye anakuwa na roho ya msamaha, anakuwa na roho nzuri. Lakini ukikuwa na roho yenye haiko ya kusamehe, sio roho ya Ukristo. Hiyo inakuwa ni roho nyingine ambayo haitakiwi kuwa au haistahili katika maisha yetu ya Ukristo. Mungu atusaidie na aendelee kutuwezesha ili roho hiyo ya kusamehe watu wengine iwe ndani yetu. Amena. Iwe ndani yetu na tuwe tayari kusamehe kila wakati, na tutakuwa tumekamata hatua nzuri zaidi. Mungu atubariki na abariki hili neno fupi. Amen.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumeshasikia neno msamaha. Makofi kwa ajili ya neno la magharibi ya leo. Neno msamaha halikuwakiemo lakini. Kama unamsamehe mtu kwa kile ambacho alikukosea, ukitiemo lakini, hakuna msamaha pale. Ndio cheni ningeongeza pale. Amena. Kwa mtu anakukoseaga kisha unakuya kuona baada ya mwezi moya anakuya kukulomba ka kitu, unaanza fufula vile vingine. Yaani pala ukumusamehe. Wala unamkuta iko njiani, unasema nimpe lift ule. Hapana. Na gisa nilikosea visirudie tena. Yaani pale lakini ikwemo, pale hakuna msamaha. Tunafika muda mzuri, tunaenda kusikia matangazo ya kanisa na mzee wetu Polikarpe aje atupatie matangazo ya kanisa. Karibu na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe sana nyinyi nyote mlioingia ndani ya kanisa. Tumshukuru Mungu. Matangazo tunayo. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Tangazo la pili, wiki ijayo tutakusanyika pamoja na wa Kiingereza na Swahili, tutakuwa pamoja asubuhi kuanzia saa 4. Tangazo la tatu, tunajulisha, tunahimiza wazazi wenye wiko na watoto wanaohitaji kuimba wajiandikishe kwa Asifiwe ili waweze kuanza kwaya ya watoto. Mnamfahamu? Asimame.
Wanaweza kuwa wanamjua kujina lingine la wala la mtoto, lakini lake binafsi hawalijui. Mungu awabariki. Narudisha kwa muhusika.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusimame sisi wote tufunge mkutano. Amen. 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 Haleluya. Haleluya na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Haleluya.